Sasa niko tayari kuzindua redio yetu.
Mpimbwe FM Radio 88.5 MHz imezinduliwa rasmi. Na eneo hili pamejengwa studio kubwa, nimetoka kuizindua na kuiona. Nimeiona studio kubwa, kuna chumba cha uzalishaji matangazo, kuna chumba cha matangazo yenyewe kinamwezesha kila mwanampimbwe na kila mwanakatavi, hata Mtanzania mwingine kuja hapa akazungumza na wanampimbwe wote na wote ambao mnaisikiza redio hiyo. Na kwa kuwa redio hii inalenga kupeleka umbali wa kilomita mpaka 300, tunatarajia Nkasi yote itakuwa inapata taarifa hapa. Hata mwanzo mwanzo wa Sumbawanga watasikia hapa, huku mpaka Sitalike kote huko mpaka Katavi mjini Nsimbo watakuwa wanapata matangazo haya. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Pinda anayafanya kwenye jimbo lenu, na mimi nimeshaizindua tayari, na mmesikia wale wenye simu mlioseti kwenye redio FM 88.5 Mpimbwe FM Radio. Nyinyi mnatisha. Na mimi nimejidai kidogo, nimevaa kile kinonila alafu nimetangaza. Nadhani mmenisikia wale mlioweka kwenye simu FM 88.5. Na kazi hii imefanywa vizuri na wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lakini kwenye wizara ile kuna taasisi inaitwa UCSAF, taasisi ambayo leo imeamua kupitia mipango ya wizara na serikali, ambapo Mheshimiwa Pinda alienda kuomba kujenga studio hizi, na tayari imeshajenga, matangazo yameanza. Na nimemwambia mkuu wa studio, unaweza kujiunganisha na taarifa za habari muhimu, jiunganishe na redio kuu TBC saa 2 kamili, unganisha TBC, wananchi wasikie taarifa habari ya TBC. Lakini unajua wanafanya kazi sana huku, wakulima wengi. Basi jioni jioni hivi unamweka Diamond, Harmonize na nini, anatuliza wananchi. Mambo yote yanapatikana hapa. Kwa hiyo tumeleta kitu kikubwa, na huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi niko hapa nimekuja kukagua mradi huu na kuupokea. Tumefurahi kuona redio jamii Mpimbwe, Mpimbwe FM Radio iko tayari.
Tunajua tumekaribisha sekta binafsi za kushiriki katika utoaji wa habari, upashanaji wa habari. Wameanzisha redio na mkoa wa Katavi ziko redio binafsi kama alivyosema mkuu wa mkoa, ziko mbili, lakini tumeileta hii maalum kwa sababu ya uhuru mpana ambao wananchi wataupata wakuja kusema, lakini kusikia kupitia hapa watendaji wa serikali kueleza majukumu yao kwa urahisi zaidi.
Tulikuwa hatupati mawasiliano punde inapotokea matukio. Kwa hiyo tunashindwa kupata matukio halisi hapa. Kwa hiyo mpaka mnajaribu kuvizia vizia sehemu zingine ambao zinapatikana sasa, kwa mfano kwenye taarifa ya habari, lakini kwa Katavi inakuwa ni hakuna. Kwa hiyo inakuwa matokeo sana sana ya mkoa wa Katavi yalikuwa hayasikiki. Kwa hiyo kwa redio kama hii nina matumaini kwamba itatusaidia kwa sababu sasa mawasiliano yatakuwepo, matukio yanapotokea mara kwa mara yatakuwa yanatangazwa na tunafahamu.